Endelea na vidokezo ambapo Tume ya Kitaifa ya Ardhi Nchini NLC imesikiliza malalamishi ya wakazi wa Tiwi na Diani kaunti ya Kwale wanaotaka kufutiliwa mbali kwa zaidi ya hati miliki 1200 za ardhi ya Diani Complex. Tume hiyo imesema itahitaji siku 21 kupata stakabadhi zingine za ushahidi zaidi wa malalamishi hayo kabla ya kutoa uamuzi. Wakazi hao wameiambia NLC kuwa hati miliki za ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 960 zilitolewa kinyume cha sheria kwa mabwenyenye, huku wenyeji wakiachwa bila mashamba. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Sehemu hizi na
Baada ya kuwasikiliza wakazi wa Tiwi na Diani wanaodai kudhulumiwa ardhi ya zaidi ya ekari 960 ya Diani Complex, Tume ya Kitaifa ya Ardhi Nchini NLC imesema itatoa uamuzi wake kabla ya mwisho wa mwaka huu. NLC ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya dhuluma za kihistoria za ardhi kwenye tume hiyo Profesa James Tuitoek imewataka wakazi hao kuwasilisha stakabadhi zote za ushahidi wa jinsi ardhi hiyo ilivyoponyoka mikononi mwao chini ya siku 21.
Diani Complex, one of the things is we have to understand who are the main respondents, because you heard that in that complex where one of the things is that the land has been subdivided. So we need to know who are the owners so that we can talk to them. So we believe that as they submit, they should actually give us that information so that we are able also to reach out to them and we talk to them.
Tume zile ardhi ambazo tumepeana maombi kwamba zitupiliwe mbali, basi zitupiliwe mbali na ardhi zile ziweze kurudi mikononi mwa wananchi wa Kwale ambao wanastahili.
Tunaona ishara, na pia sisi kama watu wa Kwale tumefurahia kwa sababu tumepata rais wa vitendo, si maneno peke yake.
Wakazi hawa wakitaka ardhi hiyo kurejeshwa kwao, wakidai mabwanyenye walianza kuivamia kinyume cha sheria wakati serikali ya Rais Moi iliagiza ipimiwe wenyeji. Sasa wakitaka zaidi ya hati miliki 1200 zifutiliwe mbali na ardhi hiyo ifanyiwe usorovea upya.
Kwa hivyo tunataka revocation, alafu new allocation. Sisi wenyewe kama wenyeji turudishiwe ardhi zetu zipimwe kama vile tulivyokuwa tunaishi, jembe kwa jembe, as we stay. Hiyo ndio mpimo ambao tunataka tuwe nayo.
Hiyo shamba iliketiwa Nairobi na mabwenyenye. Waliketi kwenye meza na wakasema hii shamba haturegeshei watu wa Kwale. Katiba ya Kenya section 115 to 119 and 120 inaeleza procedure ya vile shamba inafaa kutolewa kutoka kwa trust land mpaka kwa mwananchi. Hiyo sheria haikufuatwa. Kwa hivyo walipeana vibaraka wa serikali kadhaa na watu wa nje kadhaa.
Tukaja zetu nyumbani kwenda kuchungulia zile nyumba, ni kweli zimevunjwa na watu sasa wanafanya nini? Wanaokota okota vipande vile vya mawe mawe zao na miti miti yao. Baada ya hapo tulikaa muda kidogo, ile shamba ilifensiwa.
Wakazi pia wakitaka kulipwa fidia ya mateso waliopitia wakati walifurushwa. Serikali ya kaunti ya Kwale ikisema ardhi nyingi zimechukuliwa hati miliki kwa njia za ulaghai.
Kwa nini familia zile zilizotolewa pale hivi sasa isipatiwe zile 9.8 billion kama compensation?
Pia sisi kama serikali tunaamini kwamba vipande vingi vya mashamba vimepatikana katika njia ya udanganyifu. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana kwamba shamba the first allottee mwanzo si Mkwale.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwamba mtoto